Hapa ni jijini Tanga, jina ambalo ndo makao makuu ya mkoa huu. Historia inaeleza kwamba nyuma yangu ni kisiwa cha Toten. Kisiwa hicho ndicho kisiwa ambacho ni asili ya jina la Tanga, ambapo jina halisi ni Tanga, kwa maana kwamba Tanga ni shamba. Kwa hiyo wenyeji wa eneo hili ambao ni Wabondei walikuwa wakiishi nyuma ya eneo hilo na baadaye kuja mjini kwa ajili ya shughuli za kilimo, na miaka baadaye ilivyoendelea wenyeji wakahama kutoka hiki kisiwa na kurudi mjini. Hapa tunakutana na mwenyeji wa mkoa huu, mzee ambaye amezaliwa mwaka 1950, anaelezea kuhusiana na asili ya jina pamoja na mkoa wa Tanga hasa kwenye jiji hili.
Kwa jina naitwa Uliza Waziri Ali Simba Mhango. Nimezaliwa Tanga mwaka 1950. Tanga ilianzia hata kisiwa cha Toten. Hichi kisiwa cha Toten mpaka sasa hivi bado kipo, ingawa kinaendelea kuisha. Ule mkondo ule wa kisiwa ulikuwa sio mkubwa kama vile zamani. Watu walikuwa wanaogelea wanaenda ng'ambo, mpaka sasa hivi wanaenda ng'ambo, lakini wanaenda ng'ambo kule kisiwani ni wale mafundi. Lakini zamani mtoto alikuwa anaenda pale kwa sababu ilikuwa ni njia kama ya mto tu hivi, haukuwa mkubwa sana. Hii naona ilikuwa kati ya miaka 57, 58 ndio watu walikuja kwa wingi huu. Sasa ndio ikawa Tanga imeshapanuka, lakini zamani kilikuwa kikubwa kile na watu waliishi pale. Wabondei walipofika pale, huko walikotoka sijui wametokea wapi, maana watu wanatoka sehemu nyingi, wakafika pale wakawa wanalima huku ng'ambo, maana walikuwa hawana cha kufanya zaidi ya kilimo. Kuvua hawajui, hakuna Mbondei mvuvi, sijui kama yupo, lakini wao walikuwa kazi yao ni kilimo. Mpaka sasa hivi Wabondei ndio wanaongoza kwa kilimo Tanga. Wanalima mboga mboga, wanalima maharage, wanalima mahindi, wanalima mpunga na vinginevyo, na miti ya matunda, michungwa na maembe. Bonde ndio kwenyewe. Wao inasemekana ndio watu wa mwanzo kufika hapo. Inawezekana kulikuwa na makabila mengine, lakini wao ndio walikuwa kwa idadi kubwa kwa wakati huo. Wao ndio wenye neno Tanga, wenyewe wanaita Ntanga. Tanga, Ntanga. Ntanga manake ni shamba. Wakiulizwa huko kwao kunaenda wapi? Anaita Tanga. Yaani naenda shamba. Ilikuwa Tanga, Tanga, Tanga. Wazungu zamani walikuwa kazi yao ni hiyo, kuiba maneno. Wakishapata neno bwap, wanalipora wao. Tanga, Tanga, Tanga. Na Tanga ilikuwa na wazungu wengi sana, akiwepo mmoja anaitwa Galanos. Galanos ametujengea shule ya sekondari iko mpaka leo, na ametujengea wodi katika hospitali yetu ya Bombo inaitwa wodi ya Galanos. Sijui ni kabila gani bwana, lakini nafikiri ni Mjerumani. Watu wa Tanga, asili ya watu wa Tanga pamoja na hao Wabondei hawataki kazi za kuajiriwa. Sio kwamba hawataki, hawazipendi, hawapendi kule kuamrishwa amrishwa. Wao wenyewe wana asili ya utawala, asili ya uongozi. Umeelewa bwana? Ni watu ambao wanafundishika, pamoja kwamba watu wanadai kwamba ni wana asili ya uvivu, sio kweli. Sio kweli. Watu Tanga wanafanya kazi kama watu wengine. Uvivu ni ule mambo ya mjini mjini. Hata ukienda Dar es Salaam wako watu ambao hawafanyi kazi. Maana unaweza ukafeli chuo au shule, lakini ukafaulu maisha. Hili lipo. Maana zamani Tanga ilikuwa ni barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Ilikuwa ni Ngamiani, Kisosora, Chumbageni, Mwamboni na Makorora, ndio miji ya zamani. Sasa hivi imeongezeka miji chungu zima, kuna Sahare, kuna Mikanjuni, kuna Donge, yote miji mipya hiyo. Lakini miji ya zamani ni Mwakileo, Mwakizaro, Mwamboni, Makorora, Kisosora. Vijijini ndio ilikuwa Amboni, Pongwe, Kisimatui, Mabokweni.
Tanga katika utamaduni ilikuwa inaongoza, uwe wa ngoma, uwe wa michezo, uwe wa miziki ya asili na miziki ya kigeni. Tanga ilikuwa iko juu sana. Kwa ujumla ilikuwa nzuri sana. Mpaka sasa hivi Tanga ni nzuri, lakini zamani ilikuwa nzuri zaidi. Maisha ya Tanga, mtu yeyote alikuwa akimshinda basi hataishi sehemu nyingine yoyote. Tanga ilikuwa na kila kitu, kwa sababu Tanga ni neno la Kibondei, maana yake shamba. Anayekataa akatae, anayekubali akubali.
Wengi tunafahamu kwamba mkoa wa Tanga asili yake ni kabila la Wadigo, lakini baada ya kupitia pitia kwenye historia inakataa kwamba mwenyeji wa jiji la Tanga sio Mdigo na mwenyeji halisi ni Mbondei. Ilikuwaje mpaka Mbondei akaondoka kwenda Muheza na Mdigo kubaki hapa katika jiji la Tanga? Hapa tunaelezewa historia ya makabila haya na jinsi gani ilitokea mpaka Mbondei kwenda Muheza na Mdigo kubaki jijini Tanga.
Kwa jina mimi naitwa Abubakari Ahmadi Wendo, mzaliwa wa Tanga. Mimi ni ustazi wa Islam. Mwenyeji wa Tanga halisi ni Mbondei, na maeneo alikuwa akiishi ni kule kati ya kwenye kisiwa kile cha kule baharini kule kuna kisiwa ambacho kuwa kule ndiko walikofanya makazi, wakawa wanaishi kule wakifanya shughuli za kiuvuvi. Lakini huku ambako sasa hivi tunapozungumza hapo tunakoitwa Ngamiani, kunakoitwa Kisosora, Majani Mapana, huku kulikuwa wenyewe wakikuita tunaita Tanga, naenda shamba, wanasema naita Tanga, naita Tanga, tunakwenda shamba. Huku maeneo haya yote wamekuja kama shamba kwa ajili ya kilimo. Asili ya Mdigo, asili wake moja kwa moja yeye ni Wakuja. Mdigo asili yake anatokea maeneo ya Misri. Anatokea maeneo ya Misri, na mzee Digo wakaja na hilo kundi la makoo 9 walikuja nayo wakaingia Kenya wakagawana hapo, mengine yakabaki Kenya, mengine yakaja huku. Walipokuja huku wakakuta eneo zuri la kuishi ni la Tanga, lakini wanakaa Wabondei. Sasa ili tuwafanyeje, tuwaondoe hawa sisi tukae sisi, wakabidi wapigane nao, wakapigana nao wakawaondoa. Na ndio maana mpaka leo unakuta Mbondei na Mdigo watani, wanataniana kwa sababu ya hiyo skendo yao. Hivi vita vya makabila vilikuwa kwenye miaka ya 1800, ilikuwa ni kwenye 1800. Wadigo walihitaji eneo lilikuwa sahihi kwa ajili ya maisha yao, na Wabondei ni waoga katika kupigana. Basi wakaona vita hivi wawakimbie Wadigo, wakapigwa wakaondoka katika maeneo hii, wakaenda kule bonde ambako kuna miteremko teremko kwenda kujificha kule kwa kuwaogopa Wadigo. Wakawaachia Wadigo, wakabaki eneo la Tanga mjini, Wabondei wakaenda wakajificha huko kwenye mabonde.
Baada ya kupata historia kutoka makabila haya mawili, lakini je, ndani ya kisiwa hiki kwa sasa kuna shughuli gani zinafanyika? Ni vitu gani vipi? Tunakutana na mwenyeji wa eneo hili ambaye mara nyingi anakwenda kwenye kisiwa hiki kwa kutuelezea kwamba hakuna shughuli zozote zinazoendelea, lakini yapo mambo yaliyopo ndani ya kisiwa hiki kama anavyotueleza.
Jina langu Amuri Hamisi Saidi, ni mtu wa visiwani, lakini kwa miaka mingi niko hapa Tanga. Kisiwa ni wasema wazee wa Tanga ndio ilikuwa ni Tanga ile. Huku ni ndio shamba huku mjini. Sasa Tanga ilikuwa ni ile pale kisiwa. Wanakuja kufanya kazi wanarudi mjini pale, ndio mjini pale kisiwani pale Tanga kisiwani. Ndio wanakuja huku wanalima kule ndio mjini. Sasa hapa kwa pametengana kwa ajili ya bandari. Lakini watu walikuwa wanapita na mguu waenda pale kisiwani. Wametanuliwa bandari ili kuwa wamechimbuliwa. Lakini mpaka leo ukizunguka upande ule kule Mkokoni unakwenda na mguu pale kisiwani, maji yakitoka. Ila kwa hapa huwezi kukatisha mpaka uwe na chombo. Kule watu wanaoishi sasa hivi hamna, wanakwenda tuna kutoka na kurudi. Lakini watu kama zamani walivyokuwa wanaishi sasa hivi hakuna. Magofu mpaka leo bado ndio yamalizika, ya msikiti yalikuwepo, ya kanisa. Visima bado vipo kisima. Na mazao hamna tena watu waliokipanda. Nibaki kama kuna minazi tu, minazi mitano, migomba, lakini mazao mengine hakuna. Kaburi yapo Wajerumani, yapo ya Waarabu.
Mpaka leo. Na Wajerumani wakija hapa lazima wafike pale kisiwani. Wenye asili na wazazi wao waliofariki kwa mababu zao. Kwenye 70 pia anafika makaburi au zaidi ya hapo. Mengine yanatunzwa kama vile wenyewe wamekuja kutembelea, wanakuja na ramani wa Jerumani. Wakija kama hivi tupelekee kisiwani, wanakwenda wanasafisha yale makaburi. Wanajua mpaka kaburi la nani la nani. Wanakuja kwa ramani. Wenyewe na ramani zao. Ushauri kama wenyeji, kingezungushwa majiwe upande wa nyuma. Kinalika sana, kinaanguka. Shanguka sana upande wa nyuma kule. Kimeanguka sana. Sasa kiangushwa majiwe na zile waya zile, kama humu, hata humu ulikuwa na majiwe na waya wakati kuna reli hapa. Ilikuwa hamhakiliki namna hiyo, lakini sasa hivi na inaenda tu bandari hapa.
Naam, hiyo ndio historia ya jiji la Tanga ambalo limebeba jina la mkoa huu. Kama ulivyosikia, wenyeji wamevutana kati ya Mbondei na Mdigo, lakini neno Tanga mzungu akalitohoa kutoka Tanga, ambao huko Tanga ni shambani, akageuza mzungu akasema Tanga, kwa jina likabaki Tanga mpaka leo, lakini asili ni Tanga, ambayo Tanga hata ukichukua kwa makabila kama Wazigua, Wasambaa na makabila mengine wanalitumia zaidi. Makala haya yameandaliwa nami Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.